Haleluya! Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo nawaletea somo nyingine tena. Tunaendelea na mfululizo wetu wa masomo. Somo la leo linahusu mapokeo. Kwa nini nasema mapokeo? Dini nyingi leo zipo kwa ajili ya mapokeo, zinafundisha watu mapokeo, watu hawajui Biblia. Ukisoma katika Mathayo 15 mstari wa 7, Yesu mwenyewe anasema kwamba enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundishwa mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa ukifundishwa mafundisho yoyote ya kiimani ya kwenda mbinguni, ya kulisi uzima, ya mwanadamu aliyeyatunga yeye, ndugu yangu, huyo siyo Mungu, anakudanganya. Ukiangalia Wakolosai 2 mstari wa 8, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure, kwa jinsi ya mapokeo ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kwa mapokeo hayatakiwi kufundishwa kanisani. Ukisoma tena Waibrania 13 mstari ule wa 7 mpaka 9, msichukuliwe na mafundisho mengine mengine ya kigeni, ni afadhali moyo ufanywe imara kwa imani. Leo angalia, dini nyingi ni mapokeo, dini nyingi haziendi bila mapokeo, wanatudanganya. Hebu angalia mtaani watu wanavyoishi kwa shida, magonjwa, matatizo, eh? Hebu vueni hayo majoho yenu, muingie mtaani, muangalie watu wanavyoteseka na magonjwa, umaskini, njaa, muangalie wanavyoishi, eh? Huku mtaani hamsemi vizuri, mnanenepa, mnajenga manyumba kama haya hapa, manyumba, magari, eh? Hivi tamaa ya pesa ndio imeweka hapo, eh? Lakini hamwafundishi watu vizuri sahi kumjua Yesu Kristo kwamba ni Mwokozi na anaweza, anaponya, eh? Leo dini zote ni mapokeo. Mfano, tunakuja kila dini, na Katoliki, Lutheran, Anglikana, Pentecoste, Baptisti, Methodisti, hayo ni jina za madhehebu yenu, lakini si Wakristo. Maana mngekuwa ni Wakristo mngesema kanisa la Kristo. Maana Wakristo wote ni wamoja, hatuna mapingano, hatuna matengano katika Kristo. Ndio maana mchungaji wa Roma hawezi kwenda kufundisha Pentekoste, mchungaji wa Pentekoste hawezi kwenda kufundisha Roma, wala mchungaji wa Lutheran hawezi kufundisha kanisa lingine lolote. Kwa sababu gani? Mapokeo walionayo kwenye moyo, wanawavuruga watu. Kwa nini mnavuruga watu namna hiyo? Hebu muulize mchungaji wako kama yeye kweli anamwabudu Mungu wa kweli aliye mbinguni na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini asiende kufundisha kanisa lingine? Mapokeo hayo tunawavuruga watu, tunawachanganya watu, tunawapeleka kwenye kifo. Dini ni kifo, dini ni mapokeo. Hubirini habari njema za Yesu Kristo, watu waokoke, watu waache dhambi. Dhambi mtaani zimejaa kwa ajili ya mapokeo yenu. Wewe unasema Mungu wetu sisi haangalii hivyo. Wewe Mungu aliyekupa unayempangia wewe Mungu, wewe unampangia Mungu cha kufanya. Yaani unaipangia Biblia kitu cha kufanya. Mungu wetu sisi haangalii hivyo. Wakati Biblia inasema kitu hicho unachokifanya ni dhambi. Acheni mapokeo, hizo njaa zitawaua. Mnataka mtembee mmiliki marenji, magari, manyumba ya kifahari, Vyote ni njaa, njaa, njaa zitawaua. Hubirini kweli watu wamjue Yesu Kristo waokoke, kwamba ni Mwokozi, ni mfalme wa wafalme, hakuna mwingine zaidi ya Yesu, hakuna anayemzidi Yesu. Badilikeni, okokeni, mwache mapokeo, muyatupe mapokeo. Huwezi kumweka kwenye cheo mtu yoyote au mtu yoyote na Yesu Kristo ukamlinganisha. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi wenye dhambi, tukaziacha. Kama mimi nilikuwa na zini, nilikuwa nakunywa pombe, navuta sigara, lakini baada wakati vyote navifanya hivyo nilikuwa niko kwenye dini zenu hizo. Lakini baada ya kuokoka na kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, nimeachana navyo vyote, nimeokoka leo. Namwamini Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Vyote nimeacha. Wewe je, mbona unafanya unajiita mchungaji? Acheni mapokeo, mwamini Yesu, wafundishe watu habari za Yesu. Hayo mapokeo yatawaua. Okokeni na hayo madhehebu yenu yatawaua. Dini ni kifo. Kwa nini msifundishe mamoja? Kwa nini msijiite wa Kristo, mnajiita sijui makanisa gani, sijui madhehebu yenu ya majina huko ya miji yenu huko? Wakristo ni wamoja, na mimi nawaombea nyie muokoke, mnifate mimi nilivyookoka nikaacha dhambi zote ambazo nitangulia kuzifanya kabla ya kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Na wewe okoka, mfuate Bwana Yesu. Endelea kufuatilia chaneli yangu Acha Biblia Iseme TV. Tuendelea kufunua mengine mengine na tutazidi kusoma. Nimetoa vitabu vitatu hapo, Mathayo 15 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Nikatoa Kolosai 2 mstari wa 8.
Nikatoa Waebrania 13 mstari wa 7 mpaka wa 9 ambao ni mapokeo yanakataliwa mbali. Na kitabu kingine ni wa Timotheo wa kwanza sura ya 3 na sura ya 4. Timotheo wa kwanza sura ya 3 sura ya 4 ambayo hiyo inahusu maaskofu. Hiyo tushawahi kuizungumzia, lakini yenyewe unaweza kuipitia kwamba hatuna askofu wa kweli kwenye hii dunia katika Yesu Kristo. Asanteni wote, endelea kufuatilia chaneli yangu. Amen.